Kwa wewe ambaye unatazama YouTube ambayo unaisearch na kuipata kwa jina la Clouds Media, utakuwa unaona watu wanatembea, wanakimbia na msafara kutokea kule ambapo umeanzia. Yaani kuna watu wanakwenda wanakimbia mpaka kilomita kadhaa wakiwa wanakimbizana na msafara huo ambao umeubeba mwili wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Msafara huo unaelekea wapi? Unakwenda kwenye uwanja wa Jamhuri ambapo tayari viongozi wameshajipanga pale, wananchi wameshakaa pale ndani, wawakilishi.
Mwalimu Nyerere alisema ukiwa kiongozi wa nchi una mzigo mkubwa sana. Kwanza huwezi kupata usingizi kwa sababu unaona matatizo ya Watanzania umeyabeba wewe. Kwa hiyo JPM kila alipopita alihisi yale matatizo na changamoto za Watanzania alipaswa azitatue, na alikuwa anatamani kutatua hata papo kwa papo. Tulikuwa tunashuhudia wananchi wanapolalamika, anasimama pale anampigia hata waziri pale pale, kutokana na ile changamoto ambayo ameambiwa na wananchi, anampigia waziri, anamuuliza na anamwambia unaitatua lini. Na wakati mwingine alikuwa mpaka anatoa namba ya waziri akisema kwamba huyu hapa ndiye atakayewashughulikia hili tatizo kwa maagizo yangu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo wananchi yani jinsi unamuona JPM kwenye nyuso za Watanzania, unamuona JPM katika mioyo ya Watanzania, unamuona JPM katika midomo ya Watanzania. Hii yote inaonyesha ni jinsi gani alivyogusa matatizo ya wananchi. Pale palipokuwa hakuna kituo cha afya, wana kituo cha afya. Pale ambapo palikuwa hapana barabara ya kupita, barabara imeletwa. Na hasa kwa eneo la Dodoma ndio usiseme kabisa. Watanzania walikuwa wakazi wa Dodoma. Mtazamaji, hao ni wananchi wa viunga vya Dodoma, tukiwa katika ule mzunguko unaotambulisha ramani ya Dodoma. Mzunguko huu ulioko hapa maeneo ya CDA.
Alituachia pale madarakani alipoingia, usia mzito alituachia pale madarakani alipoingia. Tushikamane na tusigombane, mikono tupeane, wala tusifarakane. Tanzania
Mtazamaji
pia tushi.
hapa tulipo tunapita katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, chimbuko la Rais John Pombe Magufuli. Alipopitishwa na chama chake, alipitishiwa katika hizi ofisi za Chama cha Mapinduzi. Hapa panaitwa ni White House. Wananchi wengi wamejipanga kuanzia viwanja vya Bunge kuelekea uwanja wa Jamhuri. Asheri, tulikuwa tunazungumzia miradi ambayo ilikuwa inatekelezwa hapa, takriban bilioni kama 7 hivi na pointi zake zilitolewa na serikali kwa ajili ya kulipa fidia wananchi wa maeneo ya Farkwa kwa ajili ya kutekeleza mradi mkubwa sana wa maji, mradi ambao utalisha makao makuu yenyewe kama wilaya ya Dodoma mjini, lakini upande wa Bahi nao watapata maji kutoka Farkwa pamoja na eneo la Chemba. Huu ni mradi mkubwa, lakini mradi mwingine ambao wananchi wa Dodoma wanaendelea kutarajia ni mradi wa kutoka Ziwa Victoria ambao tayari umeshafika Kahama, unaelekea kuja kufika Singida na hatimaye yale maji ya Ziwa Victoria nao Dodoma nao watayanywa.
Hakika Victoria Patrick, kama ambavyo uligusia awali kwamba ukiangalia kwenye suala la adha ya maji ni kwa muda mrefu Dodoma ilikuwa inaonekana kutawaliwa na ukame na vitu kama hivyo, kiasi ambacho kilipelekea maji kuwa ni tatizo sugu hapa, lakini ikapatikana mwarobaini. Ukiachana na miradi hii ambayo ilionekana ni ya kimkakati zaidi, ambayo itachukua muda mrefu kama hivyo fidia iliyolipwa kwa wakazi wa Farkwa kuleta huo mradi wa maji hadi ufike mjini, lakini huo mradi wa Ziwa Victoria zilifanyika jitihada chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano, vikachimbwa visima ambavyo kwa kiasi kikubwa kama ulivyosema, sasa hivi inashuhudiwa adha ya maji kwa udogo sana, ni kwa kiasi kidogo tofauti na miaka 7 10 iliyopita huko nyuma, jambo ambalo ni miongoni mwa vitu ambavyo wakazi wa Dodoma kwa kweli ndio maana wanakuwa wanafunga safari ndefu kabisa kutoka maeneo mbalimbali, na wao wakajumuika na msafara huu ili tu kutoa heshima za mwisho na kumshukuru hayati Dr. John Magufuli kwa yale ambayo aliyafanya kwenye maisha yao, akigusa maisha yao kwenye miradi kede kede, ikiwemo hiyo ya maji ambayo kweli kumtua mama ndo kichwani, dhamira kubwa hiyo. Shida ambazo akina mama walikuwa wanazipitia kusaka maji, mtu analazimika amke alfajiri saa 10 anakusimulia hivyo, afuate maji umbali mrefu, shughuli nyingine za kifamilia zitasimama, lakini uaminifu tu ule pia kwenye mambo ya ndoa na yenyewe wanaume muda mwingine ilikuwa ni wepesi kuleta madhira kwenye familia zao.
Naam, na ukiachana na hiyo miradi ya kimkakati ambayo bado inaendelea kusubiriwa, na tunaamini ya kwamba aliyeshika kijiti sasa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, tuna uhakika kabisa kama alivyotutoa wasiwasi wakati ya kila kiapo cha kuwatumikia Watanzania, alisema tusonge mbele bila kuwa na mashaka yoyote. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba ile miradi itatekelezwa, lakini kabla ya hiyo miradi, JPM aliambia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DUWASA, hatuwezi kusubiri ile miradi ikatekelezwa wakati wakazi wa Dodoma wanaendelea kupata shida ya maji. Kwa hiyo fanyeni juu na chini, muhakikishe kwamba vile visima virefu na vifupi vinachimbwa kwa wingi maeneo ambayo yana changamoto ya upatikanaji wa maji. Ndicho kilichokuwa kinaendelea, na hatimaye tumeona maeneo mengi visima virefu vimechimbwa na wananchi wanaendelea kupata hayo maji na kupunguza ile adha ya mama kufuata maji umbali mrefu.
Sawa sawa, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, sasa tumeingia kwenye barabara ambayo inatupeleka moja kwa moja kwenye uwanja wa Jamhuri, na kama unavyoshuhudia wananchi hao kwa wingi wake, lakini vilio na simanzi vilikuwa vinaendelea kutawala. Tukuachie kidogo usikilize japo hizo sauti za simanzi ambazo zinausindikiza huu msafara hadi hapo kwenye uwanja wa Jamhuri ambako nako tunaarifiwa kwamba uwanja umejaa kupita maelezo.
Mzito alituachia pale madarakani alipoingia, wasia mzito alituachia pale madarakani alipoingia.
Na sasa msafara, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, unasogelea kabisa kabisa mahali ambapo taifa zima kwa siku ya leo litakuwa linamuaga Rais Dr. John Magufuli, taifa la Tanzania, lakini mataifa mengine mengi barani Afrika tumeshuhudia viongozi wakuu wa mataifa hayo, lakini wawakilishi wa viongozi wa mataifa hayo ya Afrika na wao wakiwa wamefika hapa kwenye uwanja wa Jamhuri ambako ndiko taifa la Tanzania linamuaga hayati Dr.
Tushikamane na tusigombane, mikono tupeane, wala tusifarakane.
John Magufuli. Na kwa mbali kabisa uwanjani nimeshuhudia umati mkubwa wa watu, hakuna hata nafasi ambayo pengine unaweza ukasema mtu anaweza akapenya akaingia akapata tena nafasi hapo uwanjani, na watu wanamlaki kwa nyimbo mbalimbali.
Watanzania jamia, tushikamane na tusifarakane, na mikono tupeane, wala tusifarakane. Wazanzibar jamii alitupigia sana kelele, tumtangulize Mungu mbele, muhimili alikuwa Magufuli kazamia, ni muhimili alikuwa Magufuli Tanzania. Huruma inatulia Wazanzibari na Watanzania, huruma inatulia
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivyo unazunguka kuja kwenye lango la
Wazanzibari na Watanzania.
Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, ndivyo ambavyo mwili unaozunguka uwanja hapa kwenda kuingia katika uwanja wa Jamhuri ambako ndiko atakakokuwa akiagwa hayati Dr. John Magufuli. Na sasa nikupeleke moja kwa moja kwa mwenzangu Chunga Runda, yeye.
Ni masikitiko
Asante Asheri Thomas na Victoria Patrick kutoka katika safari ndefu ya kusindikiza mwili wa mpendwa wetu rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mtazamaji wa TBC1, mwili wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ndio unawasili sasa katika uwanja huu wa Jamhuri. Na hapa kinachoendelea kwa sasa, kila mtu yuko kimya kabisa. Kumbuka unatutazama kupitia TBC1, alikadhalika unatutazama vile vile kupitia ZBC, shirika la utangazaji Zanzibar. Mimi ni Chunga Runza, nipo na Aziza Hassan kutoka ZBC. Kinachoendelea hapa katikati ya uwanja kwa sasa lipo gwaride la mazishi ambalo ndilo litakaloonyesha vitu mbalimbali katika uwanja huu wa Jamhuri. Na hapa nipo na afisa habari, kurugenzi ya habari na uhusiano kutoka makao makuu ya jeshi, Hope Daga. Yeye atatuelezea hasa gwaride hili la mazishi litafanya vitu gani hasa na kwa nini liko hapa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
jamii.
na tujipe moyo mkuu tuweze kumaliza jukumu letu. Asanteni.
Naam, ule msafara wa mwili wa mpendwa wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli ambaye hatunaye kwa sasa ndio huo unawasili katikati ya uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Mamia na maelfu ya wakazi wa mji wa Dodoma pamoja na wilaya zake na viunga vyake vya katikati ya jiji hili wakiwa wamesimama kwa ajili ya kumpa heshima za mwisho. Kumbuka Akiondoka hapa tena ndo hatutomuona tena. Kumbuka mwili huu umewasili hapa mara baada ya safari ndefu. Uliwasili jana hapa majira ya saa 1 hivi usiku katika uwanja wa ndege wa Dodoma. Baadaye ukasafiri na kupita katika mitaa mbalimbali ya Dodoma hadi pale katika ikulu ya Chamwino. Lakini asubuhi hii ukaanza safari tena kutoka Chamwino kuja hadi lilipo jumba kubwa la kutunga sheria, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo hapo napo wabunge walipata nafasi ya kumwaga. Kumbuka hii imefanyika hivi, wengi wakiwa wanajiuliza, lakini kumbuka rais ni sehemu ya bunge, kwa hiyo walipata nafasi ya kutoa heshima za mwisho kwa mwenzao. Mara baada ya kutoka bungeni ambapo kulikuwa na shughuli ndefu tu ambayo vilevile uliiona live kupitia TBC1 na ZBC. Sasa moja kwa moja msafara huu nao ulianza safari na sasa ndio unawasili hapa katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Aziza Hassan, nini unachoweza kueleza wakati huu ambapo mpendwa wetu huyu ndo mwili wake huo unasogea taratibu kwenda katika eneo maalum kwa ajili sasa ya ratiba nyingine kuendelea?
Chunga, kikubwa ambacho nitakieleza hapa ni utaratibu ambao utatumika ni viongozi wa serikali na wa mataifa mbalimbali nje ya Tanzania waliofika hapa ndio ambao watapata fursa ya kuweza kuaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, na wananchi basi na wao hawatafanya ule utaratibu wa kupita wakaangalia, bali mwili huu utazunguka katika uwanja huu mara tano, na wananchi basi watatakiwa kusimama ili kuweza kuaga mwili huu wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania. Lakini tunaye hapa Luteni Hope Daga, huku tukiona majeshi ndio ambao wamechukua nafasi kubwa katika kusambaza ama kuonyesha mwili huu kwa Watanzania ambao wapo katika uwanja huu wa Jamhuri kwa wakati huu. Luteni.
Lazima ikumbukwe kwamba huyu alikuwa ndo amiri jeshi mkuu. Ndio alikuwa amiri jeshi mkuu, na ndio maana unaona paredi ipo kwa ajili ya kumwaga, kumsindikiza amiri jeshi mkuu. Na gari hilo ambalo unaliona ni kwa sababu limefunga, kwanza limefunga mzinga. Mzinga ule mzinga ambao unakokotwa ni kielezo kabisa kwamba yeye ni amiri jeshi mkuu. Na bendera ambayo inaonekana hapo ni kwamba yeye ndio alikuwa kiongozi mkuu wa serikali, na hilo gari linaitwa gun carriage kwa sababu ya kukokota mzinga, na huo mzinga nyuma umelala kuonesha kwamba ni maombolezo, sio vita, ni maombolezo. Ndio maana halisi ya huo mzinga na hilo gari pamoja na bendera. Yeye ni amiri jeshi mkuu.
Asante, asante Luteni Hope Daga. Huyu ni afisa habari, kurugenzi ya habari na uhusiano, makao makuu ya jeshi. Chunga, naona upo ukiangaza angaza huku na kule.
Naam, asante Aziza Hassan. Mbali na kuongozwa hapa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan katika shughuli hii ya kitaifa hapa uwanja wa Jamhuri Dodoma. Vile vile wako viongozi mbalimbali tena wengi tu wa kimataifa ambao tayari wameshawasili na wengi waliowasili jana, wengine leo hii asubuhi katika uwanja wa ndege wa Dodoma. Miongoni mwa viongozi hao ni wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, yuko Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, lakini vile vile yupo waziri wa mambo ya nje wa Angola Tete Antonio, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa naye yupo hapa, bila kusahau rais wa Malawi Lazarus Chakwera. Lakini na makamu wa rais wa Namibia naye Netumbo Nandi Ndaitwah naye aliwasili mapema leo asubuhi katika uwanja huu wa Jamhuri kuungana na maelfu ya Tanzania katika msiba huu mzito wa shujaa huyu wa Afrika. Naam, kwa mujibu wa ratiba ambayo tunayo hapa katika meza yetu ya utangazaji ni kwamba kutakuwa na gwaride la mazishi ya hayati rais wetu aliyekuwa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na kama nilivyokueleza tayari gwaride hilo liko hapo, lakini vile vile utapigwa hapa wimbo wa taifa utakofuatiwa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, na nyimbo zote hizi mbili zitaongozwa na bendi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kabla baadaye kufuata wasaa wa dua na sala kutoka kwa viongozi wetu mbalimbali. Upande wa TEC, Mwashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga yeye atasoma sala dua hiyo, lakini kwa upande wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA yuko Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali, Mufti wa Tanzania, wakati CCT watawakilishwa hapa na Askofu Dr. Dickson Chilongani na mwenyekiti wa CCT hapa Dodoma. Wakati kwa upande wa dhehebu la Hindu atakuwepo hapa Kuban Harish Maharaj Dare, naye atatoa dua kwa upande wake, na baadaye basi tutafuata nyimbo mbalimbali za maombolezo. Kumbuka kuna makundi mbalimbali ya wasanii Asha hapa katika ratiba yetu ambayo tunayo hapa, nao watatoa nyimbo zao mbalimbali za maombolezo.
Anayeonekana hapo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleimani Abdallah, wakitoa heshima zao kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambapo mwili huu ndio unapitishwa katika uwanja huu wa Jamhuri, na hivi sasa taratibu nyingine za kijeshi ndio zinaendelea. Kama tulivyokufahamisha, tunaye afande hapa ambaye yeye atakuwa akituongoza ni kwa namna gani majeshi hapa wanafanya nini. Hilo ni jukumu lake kwa sasa. Afande.
Ni kwamba mwili baada ya kufika sasa umefunikwa na bendera ya taifa kwamba yeye ni kiongozi mkuu wa serikali, lakini umebebwa kwenye mzinga ukimaanisha kwamba yeye ni amiri jeshi mkuu. Ha? Lakini mzinga huo ulivyolala unamaanisha kwamba ni maombolezo, sio vita. Ungekuwa vita, mzinga ungekuwa una juu, umeelekezwa juu. Lakini mwili huu kwa mujibu wa itifaki za kijeshi utabebwa na maafisa wa juu wa cheo cha kanali na ukisindikizwa na maafisa wa juu wa cheo cha mabrigedia jenerali ambao ndio hao wanapiga saluti hapo, na ndio ambao watasindikiza mwili, lakini utabebwa na makanali, maafisa wa juu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Na asante Dagaa kwa maelezo hayo ya kijeshi. Tuko naye hapa kwa ajili ya kututolea ufafanuzi wa vitu mbalimbali ambavyo wewe mtazamaji, hata sisi wanahabari hatuvifahamu, lakini kijeshi yeye anavifahamu zaidi. Lakini Aziza, watu wanaweza kujiuliza kwa nini hasa shughuli ya Dodoma kidogo imekuwa tofauti na shughuli ya pale Dar ya kuaga mwili wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hapa kumbuka ndio makao makuu. Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameondoka akituachia historia kubwa sana katika mkoa wa Dodoma. Ameutafuna mfupa uliowashinda watu hapo nyuma, yeye ameuweza na kuhamisha shughuli zote. Sote tuko hapa sasa hivi, kila mtu yuko hapa, wizara zote ziko hapa katika eneo la Mtumba nje kidogo.